Kongamano kubwa litakalowakutanisha nguli, wataalamu wa masuala ya ustawi wa jamii, nguli kitaifa. Wizara ya Mambo ya Ndani watakuwepo, masuala ya afya watakuwepo, na kina Mwaulesi unapowazungumzia ni watu wa saikolojia pia, psychologistic, lakini pia ni tarehe 14, 15 na 16 Tugimbe
Aha, sawa.
pale.
Mwandandila, hivi kabla hatujamkaribisha mgeni wetu, hivi unajua kabisa kwamba kumbe wanaume wakati mwingine wanapigwa na wake zao. Ushaisikia hiyo?
Itategemea na mabwete au jana jana wale wanazungumzia,
Mimi nakwambia wanapigwa kwa sababu unaambiwa kwamba sema kwa sababu wanaume huwa hawaongei, hawasemi, lakini wanapigwa.
lakini mimi nasemelea. Mimi ningesema kwamba kwa mfano mimi na wewe tupo Anyigulile, sasa tumekaa kijiwe fulani hivi cha kahawa jioni fulani, afu mimi nakuja na mjadala kwamba jamani, kuna watu wanapigwa na wake zao nyumbani.
Ndio. Mm. Eh. Mm.
Sasa wewe unakuja unachangia kwa mbwembwe kwamba mimi nakuuliza kwamba hivi Anyigulile, unafikiri hao watu tuwafanye nini ambao wanapigwa na wake zao? Wanasema kwamba ingelikuwa ni mimi wanastahili wanyongwe.
Mm.
Sawa, kumbe wewe unapigwaga pia. Sasa kesho kumbe unarudi nyumbani umekula kisago na mke wako katika kupita pita kwenye kijiwe chetu cha kahawa amegundua kwamba umejimwamba fai pale.
Eh. Mm. Eh.
Anarudi nyumbani anakupa kiminyo cha nguvu kuliko cha jana.
Mm.
Kesho unapokuja kushtaki mahakamani unakuta hakimu ndiye Mwandandila Hweni amekaa pale mbele. Utaingia au utabaki nje?
Ah, I see. Hata sitaingia. Maana sinajua tu kabisa kwamba hapa tayari changamoto.
Naomba nikuhakikishe kwamba haya majibu yako ndio yaliyomfanya Mwaulesi kuwepo hapa, kukuonesha kwamba pia na wewe una haki ya kwenda kushtaki.
Mm.
Lalamika. Na anapotakiwa mwanamke pia apigwe zile fimbo 12 atapigwa kama kawaida.
Naenda kwa Mwaulesi. Naanzaje?
Sasa sisi ndo nakushauri utakufa wewe huko nyumbani.
Kimya kimya. Sawa.
Mwaulesi, nianze na jambo la kidaktari.
Mwaulesi.
Sawa sawa,
Kuna kisukari kinachotokana na msongo wa mawazo.
Mm.
ndio, ndio,
Kuna pressure.
ndio,
Ninyi wataalamu wa masuala ya ustawi wa jamii ni watu wa haki pia za binadamu kimsingi.
ndio, sawa sawa.
Mpo mnatamani kuona tunaendelea kufa na msongo wa mawazo, stress. Takwimu tuliotolewa kwa miaka hii miwili mitatu iliyopita iliyojumuisha kwenye hii sensa, Mbeya peke yake inaonyeshana ina angalau wanawake wajane milioni 3 na point. Tafasiri ya wanaume milioni 3 na point hizo wamekufa, lakini walio wengi sana utakuta waliokufa kwa maradhi ni milioni 1.
Wanawake.
Wengine wote hawa ni msongo, mke alikuwa ni hivi na hivi na vituko vingi vingi. Sasa mnatamani tuendelee kufa kwa pressure au kisukari au kipi unatunusuru sasa wanaume? Tutazame engo ya wanaume kama alivyosema Anyigulile.
Okay, asante sana. Unajua, kama nilivyozungumza jana, dawa zipo.
Mm.
Asilimia kubwa wanaume wanakufa kwa sababu ya kutosema. Hicho ndicho kitu kigumu ambacho kinawaumiza sana wanaume. Unajua, anaweza akawa anapitia changamoto mbalimbali asiweze kuzungumza. Unachozungumza kweli, hizo takwimu ni za kweli, na wanaume wengi wanakufa. Hata sio tu kwenda unasema kwamba katika jamii zetu, ukienda kanisani, msikitini, utakuta kwamba idadi ya wanaume ni wachache kuliko wanawake, na hii inatokana kwamba wanawake wengi wana burnout, yani wakiwa na kitu chochote ni lazima waweze kusema kwa sababu kwamba bwana, mimi Mwandandila kanifanya moja mbili tatu nne, lakini Mwandandila unaweza ukawa umefanyiwa baya, yani unazalisha sumu tu moyoni, alafu mwisho wa siku usiweze kuwa na majibu. Ni kweli kusema kwamba kuna vitu ambavyo vinatokana na msongo wa mawazo, hususan hivyo unavyovizungumza kusema kwamba asilimia kubwa ya wanaume ni wagonjwa wa kisukari, ni wagonjwa wa nguvu za kiume, ni wagonjwa wa presha. Inatokana na ile msongo wa mawazo walionao. Hawezi ukafikia lengo la kuitwa mwanaume kamili kama utakuwa umekuwa disturbed ubongo wako. Na pia huwezi, ukisha kuwa na hasira unazalisha zile insulin zinaweza kupelekea sukari ikapanda.
Zinazodhibiti ile sukari.
Yes, ina maana itashindwa, umeishatoa ile msawazo, itasababisha mawazo yaongezeke na kuweza kusababisha moja kwa moja kisukari kikapanda. Na unaweza kukuta kusema kwamba wengine wanakufa kwa ajili wakiisha kuwa kwenye emotion kama hizi, na mwisho wa siku unakuta kusema kwamba waweze kuja kujitokeza. Na tumesema kwamba katika jiji letu la Mbeya tunapokea tuna ugeni Zaidi ya maafisa ustawi
Ugeni. Na.